Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please. Please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai.
Kuwa kichwa ngumu, huabiriki kitu, hufanyi kitu kizuri, ni aibu tu naleta kwa familia.
No, mzae, hatuna ubaya. Unaweza kaa chini tafadhali. Ha?
Mimi nimeudhika, mimi nimekasirika.
Ha?
Huyu kijana alienda ng'ambo, na alipoenda ng'ambo hatujaona chochote kizuri ameleta.
Direct unaweza nisaidia kitu moja tafadhali? Hmm? Mm.
Pesa yake yote hatujui ilienda wapi. Sisi sasa ni habari tunasikia tu ati mrembo wake ndiye alikuwa anatumia pesa, amerudi hana kitu, hata hataki kuja nyumbani, amekatalia huku kwa ndugu yake, na ndugu yake pia amekasirika. Yeye alimnunulia wheelchair wakati alipata ajali, na sasa amekuja bila chochote. Ni nini kiliendelea huko? Wewe ulikuwa mtoto mzuri, tulikupenda, tukakupeleka ng'ambo, na ulikuwa tumaini yetu, utatuinua. Unajua mahali tulitoka tukiwa wazazi maskini, na sasa tulikuwa tunategemea utakuja tusaidie, tujinue kimaisha, utusaidie hata kununua madawa na chakula, na sasa umekuja huna chochote, nakuja kujificha hapa mjini kwa ndugu yako. Nafikiria hata ndugu yako anakufukuza kwa nini? Si umetuletea aibu? Hata watu kwa kijiji wanaonaje? Mtoto wa make hawajui aliko, wakisikia haya watatuonaje kama wazazi? Inakufurahisha chochote?
Hiyo yote dad, ni ati hakuna mtu anatamaningi kuwa na shida. Hiyo ni kitu ya kwanza nitasema. Na kitu ya pili ni ati mimi nilidhani niko na bibi na ni yeye, nilidhani ni yeye ndio tunajengana na yeye kimaisha. Na wakati niliona amenibeba venye alinibeba, nilichukua brother yangu kama brother venye nadhania anisaidie. So nyinyi kama wazazi, makosa yenye nilifanya ni ati si kuwafahamisha. Na makosa yangu ya kosa kuwafahamisha ni ati ni juu nilikuwa na invest na bibi yangu ndio tuweze kuinuka. So ukisema nawaibisha, pia mi nasikia nimejirudisha chini sana kwa sababu si kupenda kwangu kugonjeka kitu ya kwanza. Si kupenda kwangu kukua ati nataka kupoteza pesa kwa sababu hiyo kazi nilikuwa nafanya pia haikuwa rahisi. So ukikuja kusema ati mimi mwenyewe nawaaibisha, hata ndio maana nilikuwa nasikia ugumu wa kuja nyumbani kwa sababu hiyo picha umesema saa hizi nilikuwa nimeiona kwa umbali. Na nikaona kuliko niwaaibishe, nijikalishe tu na huku venye kutaenda kuende.
Roma, unajua baba anakasirika kwa nini? Kwa sababu utachukua aje stranger? Bibi yako ni stranger, au umemuoa official, umefanya harusi, si ni ukweli?
Tuko tumewana.
Hamkuwa mmeoana, alikuwa girlfriend na mlizaa. Ina haimaanishi huyo girlfriend na mlizaa ina maana ati huyo ni bibi yako. Huyo si bibi yako. Ulianza aje kuinvest na yeye? Baba yako yuko hapa, ako hai, mimi niko hai. Eh? Unaona hii ni makosa ulifanya. Haufai kuenda huko. Sisi ndo tulikupeleka. Hata ile pesa tulitumia ndio uende huko, hatujaipata. Si ulichukua loan?
Nichukua roho.
Hmm? Hiyo loan ulipochukua tumeirudisha na nini? Si bado unakata ile shamba yetu ya huko, si imechukuliwa na watu wa bank?
Imechukuliwa, hatuna chochote, hatuna chochote sana.
Eh? Umejua hapo ulifanya makosa kubwa sana. Mimi hiyo ndio makosa mimi kama mama yako, hiyo ni makosa inaniuma. Ni vile wewe ni mtoto wangu, siwezi kakukataa mbele ya watu, lakini inaniuma kabisa. Hauwezi enda kuchukua nini alafu uende nao na msichana. Na isitoshe, huyu msichana si unakumbuka wewe ndio ulikuwa una side na huyo msichana ukisema huyo msichana ni mzuri. Si nilikwambia huyo msichana ni mbaya?
Msichana tuliona ni mzuri, alikuwa naonekana mwenye
Mzuri na nini? Kwa sababu ni mrembo.
Urembo niliwadanganya?
Nilifurahia kijana wangu amepata msichana mrembo.
Hapana, hapana, hapana. Wanaume nyinyi ni watu wabaya sana. Wanaume nyinyi ni watu wabaya sana. Hamuaminiki, hamuna ukweli. Ha? Ulimtetea, sasa ndio huyo wamekula pesa na kijana wako. Umekasirika, hujafurahi. Ha?
Shida si msichana,
Shida ni msichana.
shida ni kijana.
Msichana ndiye alimdanganya.
Kwa
Msichana alimdanganya ni bibi yake.
mbona ukakubali kumpatia pesa yako yote?
Ha?
Sasa tulifika mahali ni ati tumepata hadi mtoto. Na ni ile mimi nilitaka kuwa na familia yangu kuanzana nayo, na wakati wa harusi singefanya juu hata sikuwa na lolote. So niliona tukianza kusaidiana hapa kimaisha, nikirudi sasa tutakuja officially na tusaidiane. So aim yangu ya kumsupport ilikuwa juu sana sana ya mtoto. Na singetaka ati mtoto wangu aumie na niko mahali naona nasaidika kidogo. So si ati nilijua napoteza, mimi ni ile kukuwa na vision ya kukuwa na familia, na hiyo ndio imeniumiza mpaka wa saa hii. Lakini kama nimewaibisha na waomba msamaha sana.
Na sasa mbona hukutuambia ulikuwa unamtumia pesa? Tuelewe, maana hatungekubali mambo yaendelee kiasi hicho. Umepoteza pesa ngapi kwa yeye?
Pesa more than 4 million.
4 million.
Hey. Hey, hey, mama yo.
4 million.
Eh, ewo.
Hebu ongezea ile tumekatwa kwa loan ya kukupeleka ng'ambo kwa 4 million, uone kutotumia busara.
Eh.
Kama ungetujulisha hiyo pesa, hata kama angekuwa amechukua, angechukua hata nusu ya hiyo, hatungekubali. Ndio unaona sisi tumekasirika, mimi nimeudhika, hata ndugu yako amekasirika. Na hata uliporudi kutoka ng'ambo, mbona hata kutupigia simu, hata kama uliona aibu ya kurudi?
Kitu ya kwanza, kwa sababu moja, najua sikuwa nimeeleza lini nilipata disability. So nilikuwa nataka ikue, yani nilikuwa nashindwa kumueleza kwa simu juu niliona anaweza potea. So nilitaka yeye mwenyewe akuje tupatane mimi na yeye ajionee. Na sasa ndio maana sikutaka kueleza. At least nyinyi mlikuwa mnajua hali yangu vile iko. Yeye sikuwa nimemueleza, na unajua kawaida ya siku hizi mtu akishajua uko na shida fulani anapotea. Na sasa sikutaka apotee kama sijamuona na hajaniona yeye mwenyewe. Sasa hiyo ndio maana sikuwaeleza mnikujie airport. Na wakati yeye alikuja airport na venye alinipata, alienda segemnege na venye nilitarajia. Na hata kosa kubwa hata sana ni Jose, na ni brother yangu, na ni yeye tulikuwa tumesaidiana na yeye ndio pesa yangu irudi. Juu daktari, nilienda mpaka kwa daktari. Daktari akatusaidia na tukakuwa na njia yenye inaweza tumika hiyo pesa iko juu ilisemekana pesa haijatumika iko kwa bank. Jose na yeye mbona na yeye akuje akose kunisupport, aende asupport pande ya msichana na mimi anataka kulilia pesa yangu irudi. Hiyo ndio swali hata niko nayo. Pesa imesemekana haijatumika iko. Lakini mwenye anaweza nisaidia na ni mwenye nilililia kwake ni my brother. Na my brother na yeye ni yeye alikuja akanicondemn sana akaniambia venye umeenda kwa daktari hujafanya vizuri na anaweza taka hiyo kitu warudishe vizuri, nikarudisha wale. Ndio sasa nisikize maneno ya brother. Lakini hata after nimsikize pesa sijapata na bado wheelchair yenye alisema anisupport pia yeye amechukua. Sasa nafanya nini?
Na ni ukweli mlikataza ni Josiah story ya daktari, ni ukweli? Ama hiyo ni story zake alileta?
Hiyo story ya daktari ni sisi kama alipimia baba yake, hiyo ni story tu ya Josiah alileta. Na mnamuita Josiah.
Mhm.
Mi hiyo Josiah ni mzito kwa mdomo yangu, nimezoea Jose.
Jose. Okay.
Hiyo maneno ya Jose, nafikiria ni maneno tu yake alifikiria.
Alifix.
Alifix.
We, umesikia Roba? So that means alitudanganya.
Alitudanganya.
Ama babu ulimwambia?
Mimi sikumwambia chochote, na hata ningetarajia wakati Roba ulitoka ng'ambo ama wakati ulikaribia kutoka ng'ambo, utujulishe huyo msichana wako, huyo bibi yako angekuja Tuandamane na yeye mpaka kiwanja cha ndege, tukuje na hata hayo maneno tunasikia leo tungeyajua wakati ule, na tungejua wakati namna tutashughulika na hiyo maneno. Lakini kwa sasa umetoka kwa msichana, umeenda kwa ndugu yako, unazunguka, unazunguka, sisi tunawachwa kwa giza.
Hata hana mahali pa kuenda pa maana. Ako nayo?
Hakuna.
Si ndio ndugu yako ndio amemfukuza huyo sasa ni kama ana hang tu yuko tu hapa. Next ataishi wapi kwa street?
Sasa ikifikia hapo.
Jamani, na tuko nyumbani, si ungekuja tu wazazi wako hata kama ni mbaya aje, unawaface. Hapo kwa wazazi hawawezi kakufukuza. Baba atakasirika, hata akitaka kukuchapa atakuchapa tu, lakini itaisha, hawezi kakuua. We ni wake, atakuua akupeleke wapi?